Mtazamaji wangu wa chaneli yangu ya Mapishi Nyumbani, karibu tena. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukaanga karanga za kawaida lakini kwa kutumia chumvi. Karanga hizi ni bora kuliko zinazokaangwa na mchanga au na sufuria kavu, kwa sababu hizi zinabaki na ile ladha ya chumvi, hazina mchanga na zinakuwa hazibabuki baada ya kuiva. Hatua ya kwanza ni tunaweka chumvi pakti moja kubwa kwenye sufuria kavu. Chumvi yetu imekwisha kupata moto, na unaweza ukajua pia kwa kushika au kwa kuangalia imeanza kubadilika rangi, inaelekea kuwa ya brown. Baada ya hapo tunaweka karanga zetu kwenye ile chumvi ya moto, na kuanzia hapo tunaanza kukoroga bila kuacha kwa takriban dakika 5, na baada ya hapo ukigusa karanga yako utaona inamenyeka, itakuwa tayari. Kwa hiyo tunakoroga bila kuacha mkono, maana zitaungua. Karanga zetu zinaendelea kuiva. Karanga zetu ziko tayari. Na unajuaje ziko tayari? Ni kwa kuziangalia zinavyomenyeka. Hii inaonyesha kwamba hizi karanga ni tayari kwa ajili ya kutoa, na kama nilivyowaambia hazionyeshi yale mabaka ya kuungua. Utadhani ni karanga mbichi, lakini zimeshaiva. Tutakapozitoa hizi karanga, hii chumvi unaweza ukaendelea kuhifadhi kwa ajili ya wakati mwingine utakapotaka kupika karanga zako. Baada ya karanga zetu kuwa tayari kama mnavyoziona kwenye picha, tutazitoa kwenye hii chumvi, maana ukiacha kwenye hii chumvi zitaendelea kuungua, zitaendelea kuiva. Kwa hiyo tunazitoa kwa kuzichekecha, tunamiminia kwenye kichekecheo chako chochote ulichonacho, kutoa ile chumvi kwa ajili ya kuhifadhi na karanga kwa ajili ya kuweka mezani.
Do your job.
Unazichekecha karanga zako, chumvi inatoka kama ilivyo chini hapa ya sahani. Karanga zinabaki bila chumvi na zinakuwa tayari kwa ajili ya kuweka mezani. Unaweka karanga zako kwenye bakuli na zinakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza ukanywa na chai, juice au soda. Na karanga zimeiva mpaka zinamenyeka tu zenyewe kirahisi.
Tafadhali naomba ulike video hii na usisahau kusubscribe hapo chini. See you in my next video.